RS Berkane wamempiga mnyama 2-0. Kabla ya mechi uliwahi kusikia mazungumzo yote kwamba yeyote atakayethubutu kupanda ndege akakanyaga pale uwanja wao wa Manispaa ya Berkane watamnyonyoa mzima mzima? Hivi kama mnyama kati anasafiri kwenda kule, ndugu yangu Kisugu na wengineo na mzee Dalali walienda kusikiliza milio ya punda kule, kama wangesikia hizi kauli kabla ya kutua pale nchini Morocco, watu wanaongea kwamba yeyote atakayekanyaga hapa atatoka salama. Huu mpira leo tungekuwa kwenye mizania kuzungumza namna hii tunavyozungumza. Hizi kauli wanapodhania kwamba labda zitawatia mchecheto wapinzani wao wakubwa ambao hususan ni Young Africans, ambao kwa utani wa asilia unaweza ukahisi kwamba Simba Young Africans.
Yaani hapa anaelengwa ni
Na kwa nini Young Africans? Japo hajatajwa. Kwa sababu huyu ndiye mtani kindakindaki wa Simba Sports.
ndio.
Na ukizungumzia mafanikio ya Simba Sports, mtu wa kwanza atakaye kuja kuzodolewa ni Young Africans. Hiyo haikwepeki.
Na yeye anacheza ile lakini anamwaza Yanga Afrika.
Of course.
Yaani itakuwaje nikitoka hapa?
Yani kwa mashabiki wa Simba Sports, picha kubwa ni kwamba namna gani Yanga atakavyonizodoa nisipofaulu kuliko namna gani ambavyo Berkane atakavyoshangilia, na namna gani nikichukua kombe nitapita mbele ya viunga vya Twiga na Jangwani na kila mahali nitakayemwona na jezi ya kijani na njano nikamzodoe, kuliko kwamba nikipata huu ubingwa nitajishindia kitita kinono zaidi ama nitazidi kuongeza pointi zangu kwenye chati za ubora barani Afrika.
Ndio.
Sasa athari zake ni nini? Sio kwamba hizi kauli za semaji pamoja na mzee Dalali zinawanyong'onyeza ama kuwatia hofu mashabiki wa wapinzani wao wasiowatakia mema. Zinawatia hofu hata mashabiki wenyewe wa Simba Sports. Mpira ni kitu cha hadharani. Kwani ni mara ngapi Simba Sports wanaenda kucheza hadharani na wakifungwa mashabiki wenyewe wa Simba Sports wanakaa na kuappreciate ubora wa mpinzani? Haujawahi kuona hivi vitu? Ni vitu ambavyo vinatokea hadharani. Simba na hata Young Africans msimu wa 2011 ile Yanga kina Nadia Rubu Cannavaro walikuwa wamefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa huko.
Ndio.
Wanaenda kucheza dhidi ya Simba, ile Simba ambayo ilikuwa na vijana wengi wanajitafuta tafuta.
Ndio. Nakumbuka.
Wanapigwa goli la pili na Simba Sports. Wakina Cannavaro wanaokota mpira wanarudisha pale kati. Na shuhudia mashabiki wa Young Africans wananyanyuka, wanapigia makofi Simba Sports. Wana appreciate ubora wa mpinzani wao. Simba wanapiga Yanga goli la pili. So leo hii hata mshabiki wa Simba Sports ambaye ana appreciate pia uzuri wa game anapowaza kwamba kama nikienda nikafika mahali nikasema kuna kitu amekifanya Kamara wa wapinzani wetu, nikasema wow, nitatafsiriwa kwamba mimi ni mpinga juhudi za Simba Sports, nitachagua ama Mwanakwerekwe ama Kisutu.
Au Kisutu.
Inawajengea hofu mashabiki wa Simba Sports wenyewe, na athari yake kwa kubwa zaidi ni nini? Leo hii mchezaji Zimbwe, mchezaji Kapombe na wengine wa Simba Sports ambao wamezoea kuwasikia semaji akiwaanikiza watu bebeni mavuvuzela, twendeni tukashangilia dakika 90. Leo hii anahubiri mauaji.
Anamsikia semaji kwamba mtu anaenda kuzikwa Mwanakwerekwe.
Hey, yanahubiriwa mauaji, hata wachezaji inaingia hofu ambayo ni unnecessary kabisa. Hizi kauli zinawatia hofu na mchecheto ambao wachezaji wenyewe wanajiuliza kwa kuna mahali ambapo viongozi wakitutazama sisi wanaona hatuna ubavu wa kuwashikisha adabu Berkane na kuchukua kombe, kiasi kwamba wanaanza kutafuta mahali pa kutupia lawama kabla hata mchezo wenyewe. Inawatoa kwenye focus ya mchezo. Kuna mahali tunafikia kama vilabu vyetu tunataka kuwa professional, tuangalie kauli tunazozitoa ziwe kweli zimethibitishwa na bodi ya klabu na kweli inajenga uweledi wa klabu na haitaacha mianya yoyote ya taasisi kuchafuka. Na nani ambaye tunamkabidhi kinasa sauti cha kwenda kuongea mbele ya public, kwa sababu kinachoongelea chochote ni kauli ya Sports. Kuna mashabiki wa Berkane watasafiri kutoka Morocco, kuna mashabiki wa Berkane ambao wapo ndani ya ardhi ya Bongo hapa hapa watakuwepo pale uwanjani. Kauli kama hizi hapa hizi zikianza kufikia kwenye masikio yao, wanaweza kulalamika na wana sababu ya kulalamika kwamba usalama wao unawekwa kwenye tishio.
Maulid,
Hatupaswi kufika mahali hapa.
Kwamba bwana katika mechi hii mtu
Simba wanapaswa kufahamu kwamba
Hatupaswi kufika hapa.
kulichukua hakuhitaji njia ya mkato kulichukua taji la Afrika. Yaani hakuna njia ya mkato zaidi ya matokeo mazuri dhidi ya mpinzani.
Ndio.
Wanachojaribu kukifanya ni kitu ambacho pengine wanajitengenezea, ni kama kujitafutia kichaka cha kujificha iwapo ikitokea matokeo sio mazuri. Simba anaweza akapoteza mechi hii na wasimbaini hata yule aliyewahujumu, watakuja kutuambiaje?
Ndio.
Na kila mmoja akatazama uwanjani kile ambacho kitakuwa kimetokea.
Unajua mechi ya fainali ya michuano mikubwa kama hii ya Afrika ni mechi ambayo kama nchi, sio Simba peke yake, tunataka kuweka historia. Ni mechi ambayo kulipaswa kuwa na utulivu mkubwa kwelikweli ndani ya timu, kwa maana ya wachezaji, viongozi pamoja na mashabiki. Ilipaswa sasa hivi tuwe tunazungumza kwamba mechi itakuwaje ndani ya uwanja, lakini bad luck ni kwamba Simba wameamua kutufanya tuzungumzie mambo mengi sana ambayo yanaendelea nje ya uwanja. Kwa hiyo tension inaonekana mpaka sasa hivi imekuwa ni kubwa sana, na mimi naamini hiki ni kitu ambacho kinaweza kaenda kuwa na athari. Focus ya Simba sasa hivi ilipaswa kuwa ni namna gani ambavyo wanaenda kuzishinda dakika 90 na kuwafanya Berkane wakashindwa kuweza kuchukua ubingwa. Lakini ambacho kinaendelea sasa hivi kinakuonyesha kwamba kwa namna moja ama nyingine Simba wanaendelea kujitia unyonge. Na moja kati ya kitu ambacho tumekizungumza karibia hii wiki nzima ni kwamba Simba wanapaswa sasa hivi kufocus na dakika 90 ambazo zitachezwa siku ya Jumapili, na sio masuala sijui ya uwanja, masuala sijui ya hujuma. Hivi ni vitu ambavyo mara nyingi sana hata pengine kwenye mataifa ambayo yameendelea inawezekana huwa wanaviona, lakini kutoka nje kuzungumza kwenye vyombo vya habari kwamba kuna hujuma tunaziona ni kitu ambacho kinatengeneza tension kwenye maandalizi ya timu pia, kwa sababu sasa hivi kuna mashabiki wa Simba ambao wanahisi sasa kama kuna hujuma ambazo zinatokea, it means kama zitafanikiwa si hatuwezi kuchukua ubingwa. Kuna mtu anaweza kaahirisha hata kwenda kwenye hiyo mechi yenyewe, kwa sababu maneno pia ambayo yanazungumzwa ni maneno mazito. Kwa hiyo mtu anahisi hata jambo ni jambo ambalo ni serious kweli kweli, kwamba kuna hujuma ambazo zinafanyika. Na kusema ukweli, kuelekea kwenye huu mchezo kwa Simba, kwenye namna ambavyo wamedili na mambo yao mpaka sasa hivi naweza kusema wamefeli. Kwanza
Bakia hapo hapo, bakia hapo hapo.
Hapo tunarudi.
Bakia hapo hapo.